كربلاء مضيعينها.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين وصحابته المنتجبين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الأولين والآخرين إلى قيام يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. صدق الله مولانا العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa hakika ni mengi yalozungumzwa tangu vikao hivi vianze katika mwaka huu, yalozungumzwa na wahadhiri mbalimbali kumhusu al-Imam al-Hussein alayhi salam, mauaji yake na thaura yake yamezungumzwa kwa sampuli ambayo kwamba nina imani tutakuwa insha Allah tumestafidi. Maudhui yetu ya leo insha Allah tutarakiz katika nukta mbili. Nukta ya kwanza, kuna wanaoshawishika katika Waislamu, wanatashwishi, wauliza wakisema ya kwamba ni kwa nini Mashia wana umuhimu mkubwa mno kumweleza al-Imamu al-Hussein ama kuhuisha habari ya al-Imamu al-Hussein, kuuawa kwake na mapinduzi yake, kumliko mtu yeyote yule mwingine katika wale ambao kwamba walotangulia, ambao kwamba pengine na wao wameuawa au wakaleta mapinduzi. Kwa nini Mashia wamemshika al-Imamu al-Hussein kuelezea habari zake, mauaji yake na mapinduzi yake, lakini wale wengine wamewatenga, hawawazungumzi? Hii ni nukta ambayo kwamba insha Allah tutajaribu kuiangazia. Nukta ya pili, kuna wanaosema pia vile vile kwamba tangu alipouawa al-Imamu al-Hussein ni siku nyingi, ni karne nyingi zimepita, sasa ni karne 14 na kitu. Kwa nini basi kila mwaka makumbusho yake Yarudiliwa, yakikaririwa tena kwa mfumo tofauti tofauti na shime ambayo kwamba ni ya hali ya juu. Ni ipi siri katika mashia kulifanya hili? Hizi nukta mbili insha Allah zitakuwa ndio muhadhara wetu wa leo. Katika kujibu nukta ya kwanza ambayo kama nitawakumbusha, nukta ya kwanza tumesema kwamba watu wajiuliza kwamba ni kwa nini mashia wamelipa umuhimu sana jambo la al-Imamu al-Hussein, la kuuawa kwake na kuelezea habari za mapinduzi yake zaidi kumliko yeyote yule. Yaani wana imani kwamba katika tarikhi ya ulimwengu au tarikhi ya Kiislamu kuna ambao kwamba waliuawa, kuna ambao kwamba ikiwa hawakuuawa walileta mapinduzi katika huu ulimwengu. Basi kwa nini wao wamemshika al-Imamu al-Hussein peke yake kuelezea habari zake? Katika kulijibu swali hili twasema kwamba hakika mapinduzi ya al-Imamu al-Hussein ni mapinduzi ambayo kwamba yamedhihirika wazi wazi, ambayo kwamba yastahili zaidi kupigiwa mfano kuliko mapinduzi mengine yoyote. Kuuawa kwa al-Imamu al-Hussein vile vile kwajitokeza kwa picha wazi kabisa, ambako kwamba kwastahili kupigiwa mfano zaidi kuliko kuuawa kokote kule kwa mtu mwingine. Kwa nini twajiuliza swali hili? Kwa nini twazungumza maneno haya? Ni lipi ambalo kwamba ni special kwa al-Imamu al-Hussein alayhi salam ambalo kwamba lilipatikana kwake halikupatikana kwa mwingine, mpaka wakawa hawa imamia wakawa wamemshika al-Imamu al-Hussein peke yake kuelezea mambo yake? Lipi special kwa al-Imamu al-Hussein alayhi salam? Watukufu wa Islam, hapana shaka kwamba al-Imamu al-Hussein alayhi salam ameipata shahada yake, yani ameuawa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni msingi wa kwanza. Ameuawa fi sabilillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hali ni kama hii, kwa nini tuseme kwamba ameuawa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni kwa sababu al-Imamu al-Hussein amejitolea kutekeleza faradhi moja ambayo kwamba ni faradhi kubwa za Kiislamu, ambayo kwamba ni faradhi ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Amekwenda Karbala, nia na madhumuni ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Kwa ajili hiyo tutakuta kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameihifadhi siku ya al-Imam al-Hussein, ameihifadhi kuwa iwe hai. Siku ya al-Imam al-Hussein siku zozote iko hai na itaendelea kuwa hai. Na kwa nini amehifadhi ili iwe hai siku zote? Ni kwa sababu ya kwamba kwanza, ili iwe ni hujja kwa watu, ili iwe ni mwongozo kwa Waislamu, na ili iwe ni mafundisho, ni mfano wa kuigwa Na viongozi wa Kiislamu walotukua majukumu na masulia ya kupeleka umma huu mbele wachukue kiigizo kwa al-Imamu al-Hussein alayhi salam, na si kiigizo chengine ni kwamba kiongozi yule ama viongozi wale wasimame kuamrisha mema na kukataza maovu. Tunapoangalia kutoka kwa al-Imamu al-Hussein alayhi salam, al-Imamu al-Hussein hakutoka kwenda kujinyonga, hakutoka kwenda kujitoa uhai wake, na ni makosa makubwa kwa mtu yoyote ambaye kwamba atadai akili yake iko sawa aseme kwamba al-Imamu al-Hussein ametoka kwenda kujinyonga. Ajua kwamba yuenda kufa, jeshi lake lilikuwa ndogo, hana zana. Kwa nini ametoka? Naenda kupambana na maelfu ya majeshi kule ambao kwamba wamekamilika kizana. Ni makosa makubwa kuwa kuzungumza masala kama haya, kwa sababu shakhsia ya Imamu Hussein si shakhsia ndogo, ni shakhsia kubwa. Ajulikaniwa elimu yake, ajulikaniwa uchaji Mungu wake, ajulikaniwa cheo chake katika Uislamu. Kwa hivyo mtu kama al-Imamu al-Hussein hawezi kufanya jambo la kujinyonga ama kujitoa uhai. Kwa hivyo mapinduzi yake na kuuawa kwake, lengo kubwa ni kwenda kuamrisha mema na kukataza maovu, na hili lenda sambamba na sheria ya Kiislamu. Hakuna asiyejua katika Waislamu ya kwamba kuamrisha mema na kukataza maovu ni jambo kubwa mno katika Uislamu. Hakuna asiyejua hili. Ibada zote bila ya al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar hazendi. Ikiwa kwa kukosekana kuamrishwa mema na kukatazwa mabaya, hakuna jambo lolote ambalo kwamba litaendelea ndani ya Uislamu. Kwa hivyo ni faradhi moja ya Uislamu ambayo kwamba ni faradhi kubwa mno, na sipendi twende haraka haraka. Nataka tuliangalie hili suala la al-amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, kuamrisha mema na kukataza maovu. Ikiwa tutasema al-Imamu al-Hussein ametoka kwenda kuamrisha mema na kukataza maovu, je, suali hili lina msingi katika Uislamu? Je, Waislamu watafautiana kuhusu kuamrisha mema na kukataza maovu? Kuna wanaosema labda hii ni sunna au ni jambo ambalo kama si lazima, na kuna wale ambao kama sema ni lazima, ni faradhi. Waislamu wote waafikiana, madhehebu yote yaafikiana kwamba kuamrisha mema na kukataza maovu ni moja katika faradhi za Kiislamu zilizokubwa kabisa. Kwa ajili hiyo, watukufu wa Islamu, ningependa tutukue baadhi ya nusus tuziangazie, tuangalie umuhimu wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Alafu tumwangalie al-Imamu al-Hussein amekwenda sambamba na mafunzo haya ama amekwenda kinyume na mafunzo haya. Katika hadithi iliyopokewa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, asema la tazalu ummati bi khairin ma taamaru bil ma'rufi wa tanahau 'anil munkar. La tazalu ummati, hauachi kuwa umma wangu, bi khairin, uko katika khairi, uko katika hali mzuri, ma taamaru bil ma'rufi wa tanahau 'anil munkar, mwida waendelea kuamrishana mema na kukatazana maovu. Ikiwa waendelea kuamrishana mema na kukataza maovu, umma wangu utakuwa saa zote uko katika hali mzuri, uko katika kheri.
Bimaana likiwacha suala hili, basi umma utakuwa katika shari, umma utakuwa katika matatizo, umma utapotea. Bwana Mtume akaendelea akisema kwamba fa idha taraku dhalika, ikiwa huu umma utaacha faradhi hii ya kuamrisha mema na kukataza maovu, tasallata alaihim shiraruhum, wale waovu katika ule umma watawashinda nguvu wale walowata kuamrisha mema na kukataza maovu, ambao kwamba wajijua kwamba sisi twatakiwa tuamrishe mema na kukataza maovu, watashindwa nguvu, watakuwa overpowered na wale waovu katika ule umma. Hasara yake ni ipi? Mtume asema hasara yake ni kwamba thumma yad'una fala yustajaba lahum, umma huu utamuomba Mwenyezi Mungu mtana na usiku, usiku wa kesha, usiku mzima mtu yaomba Mungu, yamwomba Mungu na hapati majibu kwa Mungu, hajibiwi dua zake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kumekosekaniwa hili suala la kuamrisha mema na kukataza maovu. Hii ni hadithi. Hadithi ya pili ni mashuhuri. Bwana Mtume asema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote nyinyi ni wachunga na kila mchunga katika nyinyi ataulizwa katika kile alichokichunga. Kila mmoja kati yetu sisi Waislamu ni mas'ul, na kila mmoja siku ya Kiyama ataulizwa. Ikiwa ni kiongozi, chini yake kuna raia, ataulizwa, je, umma huu mbona umevurugika? Je, suala la kuamrisha mema na kukataza maovu limefanyika? Amelitilia mkazo katika uongozi wake? Baba ataulizwa kwa watoto wake na mkewe, kwa sababu yeye ndiye kichwa cha familia. Mama ataulizwa kwa sababu pia yeye ana jukumu la kuangalia watoto wake na kuwaongoza. Mwalimu ataulizwa kuhusu wanafunzi wake. Je, amewaongoza vipi kuhakikisha kwamba wamefuata yale maadili ambayo kama ni maadili mema ya Kiislamu? Hakuna katika Muislamu ambaye kwamba hatoulizwa. Popote pale ulipo, hakikisha kwamba siku ya Kiyama utaulizwa kwamba suala hili la kuamrisha mema na kukataza maovu, umeona maovu yafanyika, ulifanya nini wewe? Hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa ali Muhammad, ma a'malu albirri kulliha fi jambi al-amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar illa kaqatratin fil bahri al-muhit. Mtume asema zitukue amali zote ambazo kwamba ni njema. Ma a'malu albirri kulliha, hazikuwa amali zote ambazo kwamba ni njema, fi jambi al-amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, ukizipambanisha, ukitaka kuziweka sawa na faradhi hii ya kuamrisha mema na kukataza maovu, Mtume asema illa kaqatratin, yani yetu kuwa yale yote unajua kwamba ni mema yaweke upande huu, alafu utukue al-amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar upeke upande huu. Wizani mkubwa utakuwa wapi? Mtume atuambia kwamba kwenye uzito ni kwenye nini? Kwenye al-amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Kwa sababu haya yote yaliyoko upande huu hayathubutu bila ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Haya yote yaliyoko huku Mtume asema kaqatratin, ni kama tone tu. Kifananisha na kuamrisha mema na kukataza maovu, ibada zote hizi, mambo yote haya tuliyotaja huko kwamba ni mema, ni kama tone tu katika bahari ambayo kwamba ni pana. Hadithi ya mwisho ni hadithi mashuhuri ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alhamdulillah, aliposema kwamba kaifa bikum idha fasaqa shubbanukum wa fasadat nisaukum wa taraktumul amra bil ma'rufi wan nahya 'anil munkar.
Kaifa bikum, vipi mtakuwa nyinyi? Idha fasaka shubanukum, wakati mabarobaro wenu wakiharibika. Wafasadat nisaukum, na wanawake wenu wakaharibika kimaadili, wakawa hawendi mwendo wa sawa. Wataraktumul amra bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, na nyinyi mkawa mumeacha kuamrisha mema na kukataza maovu. Vipi mtakuwa nyinyi katika hali kama hii? Mabarobaro wameharibika, wanawake wameharibika, na nyinyi mkawa mumeacha kuamrisha mema na kukataza maovu. Vipi mtakuwa nyinyi? Huyu ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maswahaba wakamuuliza, awayakunu dhalika ya Rasulullah, je, litakuwa hili ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kwamba sisi tuwaone mabarobaro wetu wameharibika na wanawake wetu wameharibika, kisha sisi tuwe hatuamrishi mema na kukataza maovu? Mtume akamwambia naam, wa sharrun min dhalika, ambia hata hilo na zaidi na ovu kuliko hilo pia litafanyika. Mtume akaendelea akisema kwamba kaifa bikum idha amartum bil munkar wa nahaitum anil ma'ruf, vipi mtakuwa nyinyi wakati ambao kwamba nyinyi mtakuwa maamrishana maovu na kukatazana mema. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siri aliyokuwa nayo, azungumza mambo ambayo kama itakuja baadaye. Itafika wakati watu watakuwa waamrishana maovu na wakatazana mema. Mtume awauliza maswahaba, mkiwa katika hali hii mtakuwa vipi nyinyi? Maswahaba wamuuliza Mtume, awayakunu dhalika ya Rasulullah, je, litakuwa hilo? Mtume amwambia naam, wa sharrun min dhalika, hilo litakuwa na ovu kuliko hilo pia litakuwa. Subhanallah. Mtume aendelea mwisho wa hadithi, kaifa bikum, mutakuwa vipi nyinyi? Idha raaitumul munkara ma'rufan wal ma'rufa munkara, mutakapokuwa mwauona ule uovu nyinyi mwauona ndo wema, na wema mwauona ndo uovu. Yaani likifanya jambo jema mwaliona ni ovu nyinyi. Mtu yuenda kuswali makuta kwamba mambo gani mambo ya swala swala haya, au ya kuelezea mtu habari ya swala, mambo gani mambo ya swala swala haya nini, mimi sitakuelezewa na nini. Wakuta kwamba hili ni jambo ambalo kwamba halimo. Na mtu anayevuta bangi ukawa msapoti mpaka ukamwinulia kidole kumsapoti, kumfahamisha kwamba okay, wewe uko katika njia ya sawa. Lile jema laonekaniwa ni ovu na lile ovu laonekaniwa ni jema. Kwa hivyo suala la kuamrisha mema na kukataza maovu ni suala ambalo kwamba ni kubwa mno ndani ya dini ya Kiislamu. Ndipo pale Bwana Mtume aliposema sayyidu shuhadai, bwana wa mashuhada, ammi Hamza ibn Abdul Muttalib, bwana wa mashuhada na kichwa cha mashuhada ni ammi yangu Hamza, yule alouawa Uhud. Asema yule ni sayyidu shuhada. Lakini Mtume hakutosheka hapa, asema kuna na sayyidu shuhada mwingine. Ni yupi ya Rasulullah? Asema wa rajulun, na mtu qama fi wajhi sultanin jair, aliyesimama mbele ya mfalume ambaye kama ni jeuri. Faamarahu bilma'rufi wa nahahu anil munkar, akamwamrisha yule mfalme kufanya mema na akamkataza kufanya uovu. Akamwamrisha kufanya mema, akamkataza kufanya uovu. Kisha yule mfalme badala ya kusikia yale maneno akamuua yule mtu ambaye kama amempa ule ushauri. Asema yule alouawa pia na yeye atakuwa ni katika sayyidu shuhada. Hamza ni sayyidu shuhada, na mtu ambaye kwamba atasimama mbele ya mfalme jeuri amwamrishe mema amkataze maovu, alafu yule mfalme amuue, yule atakayeuliwa pia atakuwa ni katika sayyidu shuhada. Watukufu wa Islamu, suala la kuamrisha mema na kukataza maovu ni suala ambalo kwamba ni kubwa mno ndani ya Uislamu, na lenda sambamba na aya tuloisoma Mwenyezi Mungu aliposema kuntum khaira ummatin Mumekuwa nyinyi ni umma bora, ukhrijat linnas, mulotolewa kwa watu, ta'muruna bil ma'ruf. Nyinyi ni umma bora. Kwa nini nyinyi ni umma bora? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, muamrishana mema na kukatazana maovu. Mkiliwata hili hamuwi ni umma bora, hamwezi kuwa ni umma bora. Mpaka hapa tushaona umuhimu wa al-amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar katika Uislamu, umuhimu wake ni upi? Ikiwa hali ni kama hii, vipi al-Imamu al-Hussein kulingana na hali iliyoko wakati ule asisimame kulitekeleza jambo hili la kuamrisha mema na kukataza maovu? Kama tulivyoelezea, cheo chake kilikuwa ni cheo cha tofauti katika wakati wake, yeye ndiye imam. Vipi asisimame kipindi ambacho kwamba Uislamu umevurugika, kumetanda ufisadi kila pahala? Vipi asisimame kuamrisha mema na kukataza maovu? Lakini swali hapa pengine watu watajiuliza, kwani kulikuwa na munkari wakati ule? Mtu anaweza kujiuliza, kwani kulikuwa na munkar? Mali maswahaba bwana, mtume akufa, maswahaba wakaja. Sasa munkar uko wapi? Na wale wameachana na mtume muda mfupi tu. Lakini tuambiwa kama tulivyoelezewa nyuma na makhatibu wa nyuma, mpaka swala ambayo kwamba Waislamu ambao kwamba walikuwa wakiswali, mtume ndio imamu wao siku zote, akiwaambia kwamba sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoona mimi nikiswali. Na siku zote mtume ni imamu. Lakini baada ya kuondoka yeye kwa muda mfupi tu, swala ikawa kila mmoja aswali kwa design anayotaka. Design zote hizi mtume ameziswali. Hichi ni kipimo tosha kuonesha kwamba mambo yalikuwa tayari yashavurugika. Mafunzo ambayo kwamba si ya Uislamu yashaanza kupenyeza ndani ya Uislamu. Kwa hivyo ilikuwa hakuna budi al-Imamu al-Hussein kujitokeza na kutekeleza wajibu kama huu. Munkar ulikuweko, na tukiatukua maneno ya al-Imamu al-Hussein mwenyewe alosema ya kwamba wayazidu rajulun fasiqun fajirun sharibun lilkhamri qatilun linnafsi almuharrama mu'linun bilfisqi walfujur wa mithli la yubayi'u mithlahu. Ikiwa yule Amirul Mu'minin aitwa Amirul Mu'minin huyu Yazid, na kuna watu mpaka sasa wamuita Amirul Mu'minin kwamba ni khalifa wa Waislamu. Ikiwa Amirul Mu'minina ni fajir, ni mtu muovu, ni fasik, ni mharibifu, ni sharibu lilkhamri, yuanywa pombe, ule ufujuri wake, ule ufasiki wake alikuwa haufanyi siri, yuautangaza. Mpaka sasa tutaona kwamba hakuna munkari hapa, Uislamu haujavurugika, khalifatul muslimin. Ikiwa hilo kweli limeswihi, na wanaozungumza kwamba Yazidi ni Amirul Mu'minin si kwamba waliamini, hawaliamini, la, wasema tu lengo lao kubwa ni kuwaudhi watu wanaoitwa Mashia. Lengo kubwa la kumuita Amirul Mu'minin Yazidi ni kuwaudhi Mashia, si kwamba waamini kwamba yeye ni khalifa, kwa sababu ni maulama wengi wa Kisuni ambao kwamba wameeleza sifa za Yazid kwamba yeye alikuwa ni mtu sampuli gani. Kama tulivyoona, alikuwa ni fasik, ni mharibifu, na uharibifu wake aufanya wazi. Alikuwa ni fajiri, alikuwa ni muovu, uovu wake aufanya wazi. Anywa pombe, auwa watu bila hatia yoyote. Mtu hana hatia ya muua. Na Qur'ani yatuambia kwamba ukimuua mtu mmoja, si Muislamu mmoja, ukimuua mtu mmoja ni kana kwamba umewaua watu wote.
Na ukimhuisha kumwacha hai ni kama ulimwengu mzima umeuacha hai. Leo mtu yuaja kuua nafsi ambazo kwamba hazina hatia yoyote. Alikuwa akiteza, haya maneno nayarudia, lakini yamezungumza siku ya nyuma, kwamba alikuwa akiteza na mambwa na mayonda, bali wanavioni wa Kisuni wamefika hadi ya kutuambia kwamba alikuwa akikusanya wanawake wanamziki, wakimpigia mziki na yeye amekaa yaburudika. Huu ndio khalifa wa Waislamu. Alikuwa akiandamana, alikuwa sana apenda kushika urafiki na vijana wa kiume. Saa zote yeye andama vijana wa kiume. Haya ni maneno yamo ndani ya zitabu za ndugu zetu Ahlu Sunna wal Jamaa. Ikiwa hali ni kama hii, hatujaona ya kwamba kulikuwa kuna umuhimu al-Imamu al-Hussein kujitokeza na kutekeleza faradhi hii ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Bali Yazid alikuwa si Muislamu. Yazid alikuwa si Muislamu kwa maneno yake mwenyewe, maneno yake maarufu alosema, laibat Hashimun bil mulki fala khabarun jaa wala wahyun nazal. Asema Banu Hashim wameteza na ufalume tu, hakuna masala ya utume hapa, hakuna masala ya utume, hawa wameteza na ufalume, hakuna habari ilokuja kutoka kwa Mungu wala hakuna wahyi ulioteremka. Hii yamaanisha nini? Ikiwa humwamini mtumi, ikiwa huamini wahi, maanake wahi ni hii Qur'ani ambayo kwamba imeteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa Jibrili mpaka kwa mtume wake mpaka kafika kwetu. Waislamu wote waamini au wakubaliana ya kwamba asiyeiamini Qur'ani basi huo ni kafiri. Sasa huyo atuambia hakuna habari ilokuja, hakuna wahyi ulioteremka, au kataa ule utumi na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia masala ya Yazid kuonesha ule uovu, kile kipimo ambacho kwamba cha uovu kilichokuweko wakati ule kwa Khalifatul Muslimina Yazid. Waambiwa katika ulevi wake hakuna siku ambayo kwamba Yazidi ataamka hakulewa. Hakuna siku ambayo kwamba ataamka si mlevi. Mpaka siku moja katika kukesha kwake kule na kunywa pombe yake na kufanya zile anasa zake, ikaenda mpaka wakati wa alfajiri, muadhin akawa yuadhini. Mmoja katika wale wahudumu pale akamuita ya Amir al-Mu'minin. Angalia mambo kimaajabu haya, ya Amir al-Mu'minin. Akamuita ya Amir al-Mu'minin, kumeadhiniwa. Amwambia Yazid, jitayarishe, nenda ukaswali. Yazid ana maneno aliyoyazungumza ambayo kwamba si maneno ambayo kwamba Muislamu afaa kuyazungumza. Asokuwa Muislamu aweza kuyazungumza, lakini Muislamu hastahiki kuzungumza masala kama haya. Asema nini? Asema da'il masajida lilubadi yaskunuha waqif ala dakkati lkhammari wasqina ma qala rabbuka wailun lilladhi sharibu bal qala rabbuka wailun lilmusallina inna alladhi sharibu fi shurbihim tarabu innal musallina la dunya wala dina. Shairi lake maarufu hili alo lisoma kumsomea yule alomwambia ya kwamba nenda Amir al-Mu'minin, nenda kaswali, kushadhiniwa. Amwambia da'il masajida lilubadi yaskunuha.
Iwate misikiti kwa wale wenye kuabudu, wende wakakae, wende wakafanya ibada zao. Waqif ala dakkati alkhammari wasqina, na wewe simama, wewe ulizungumza maneno hayo, simama ukae katika ile sehemu yako utunyweshe sisi, yani utuongeze tunywe, na si kunywa maji hapa, ni pombe. Ma qala rabbuka wailun lilladhi sharibu. Yazidi asema, amwambia yule bwana, amwambia ma qala rabbuka, Mola wako hakunena ya kwamba maangamivu ni kwa yule ambaye kwamba ankunywa. Hakusema maneno hayo. Mwenyezi Mungu asema bal qala rabbuka wailun lilmusallina. Mwenyezi Mungu asema maangamivu yatawafikia wale wenye kuswali. Na ana dalili Yazidi hapa, ana dalili, ametoa aya kutoka kwenye Qur'an, Suratul Maun, araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin fawailun lilmusallin. Ametosheka na kipande hichi, fawailun lilmusallin, ile alladhina an salatihim sahun ameiwata ile. Asema Mwenyezi Mungu asema fawailun lilmusallin, adhabu kali itawafikia wale wenye kuswali, si wale wenye kunywa. Inna alladhi sharibu, hakika wale ambao kwamba wamekunywa, fi shurbihim tarabu, katika kule kunywa kwao wameburudika, wamestarehe. Innal musallina, hakika wale wenye kuswali, la dunia wala dina, hawana dunia wala hawana dini. Kwenye dini hawamo, kwenye dunia hawamo. Je, hali hii ilikuwa ni hali ya kawaida kwa Waislamu? Na watu wamenyamaza, watu waogopa. Ndipo pale tulipoona kwamba al-Imamu al-Hussein alayhi salam alipojitokeza na kusema kwamba mimi hata kama nitauawa, lakini suala hili la hii dini limeharibika, ni lazima mimi nijitengeze, hata kama nitakuwa ni mwenye kuondoka.